Nitakutajia vitu vya kufikiria pindi unapokuwa unafikiria ndoa. Jaribu kufikiria vitu kadhaa ambavyo unaweza ukavifikiria na ndoa yako ikaweza kuwa na amani. Je, unataka kuolewa kwa sababu gani? Hichi ni jambo cha msingi sana ambacho unatakiwa ujifikirie. Je, unaolewa kwa sababu wengine wameolewa au unaolewa kwa sababu umri umeenda hutaki kubaki mwenyewe? Ili uweze kuwa na amani katika ndoa yako, unatakiwa cha kwanza umuombe Mungu. Mungu akupe mtu aliye sahihi juu ya maisha yako. Ili ni jambo zuri sana ambalo unaweza ukaishi kwa muda mrefu na ukapata amani. Bora ukosee vitu vyote lakini sio ndoa. Ndoa ni jambo zuri sana ambalo linahitaji utulivu na unahitaji kumshirikisha Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Muombe Mungu akupe mtu ambaye amempanga juu yako. Uombe Mungu akusaidie uweze kumtambua kwa urahisi sana, kwa sababu watu ni wengi sana na wanaokuja ni wengi, lakini mwenye nia ni mmoja. Muombe Mungu akupe mtu ambaye anaendana na wewe. Hili ndio jambo la msingi sana. Kabla na kufikiria kuingia kwenye ndoa, unatakiwa uliwaze. Omba Mungu akusaidie, omba Mungu akupe mtu unayeendana naye na unayefanana naye. Ukiweza kupata vitu kama hicho, mtu wa kuendana naye, ndoa yako inaweza kuwa na amani sana na ukaifurahia. Vile vile ndoa ni chanzo cha amani na furaha katika maisha. Muombe Mungu akusaidie, kwa sababu ni jambo la milele na sio jambo la muda tu. Kuna watu wengine wanaweza wakaoa leo kesho wakaachana, ni kwa sababu wamekutana watu ambao sio wenye kufanana. Wanasema msemo mwingine ya kwamba ndege wanaofanana huruka pamoja. Muombe Mungu akupe mtu ambaye utaweza kuruka naye pamoja. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare, na Mungu atakubariki.